Yes, bana mtazamaji wa VOT Media, moja kati ya maswali ambayo yamekuwa hayana majibu ya moja kwa moja ni kuhusiana na swali ya kwamba mchezaji gani kwenye ligi ya kandanda ya Tanzania ama kwenye ardhi ya Tanzania ambaye analipwa mkwanja mrefu zaidi kila mwezi. Sasa kupitia VOT Sports, hii ni VOT Media, nitakusogezea listi ya wachezaji takriban 10 ambao hawa ndo wanalipwa fedha nyingi zaidi kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania, ligi ambayo kimsingi inaelekea mwishoni mwishoni hivi kukamilishwa. Mwezi wa tano mwishoni ligi itakwenda kutamatika. Sasa mimi ninayo taarifa njema kuhusiana na listi ya wachezaji 10 ambao wanalipwa vizuri zaidi kutoka katika ardhi ya Tanzania. Mchezaji wa 10 ni nyota Feisal Salum Fei Toto, nyota ambaye alitoka ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans na kwenda kujiunga na kikosi cha Azam FC. Akiwa Yanga alikuwa analalamika sana kwamba mshahara wake ni mdogo au endani na performance yake ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans, lakini anashika nafasi ya 10 kwenye listi ya wachezaji wanaolipwa mshahara mnono zaidi kwa mwezi, yakiingiza kiasi cha shilingi milioni 16 za Kitanzania kwa mwezi. Nafasi ya 10 ni Feisal Salum Fei Toto. Lakini nafasi ya 9 ni kwa Fabrice Ngoma. Huyu ni nyota ambaye amejiunga na kikosi cha Simba of course, na yuko pale ndani ya kikosi cha Simba. Fabrice Ngoma ni jina kubwa sana, viungo wakubwa pia kwa kutokea katika bara la Afrika. Akiwa ndani ya kikosi cha Simba, Fabrice Ngoma yeye anaingiza mshahara wa shilingi milioni 18 kila mwezi. Unapokamilika yeye ana uhakika wa shilingi milioni 18 ambazo zinatoka ndani ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas. Lakini pia kiasi hicho cha shilingi milioni 18 ni sawa kabisa na kile ambacho anaingiza nyota Enoch Inonga maarufu kama Baka. Huyu ni beki bora kuwahi kutokea pia ndani ya kikosi cha Simba ambaye yeye anaingiza kiasi cha shilingi milioni 18 za Kitanzania. Huyu ni beki raia wa Kongo, anashika nafasi ya saba kwenye nafasi ya 8 kwenye listi ya wachezaji wanaoingiza mpunga mrefu zaidi kwa mwezi akiingiza kiasi cha shilingi milioni 18. Nafasi ya 7 ni nyota aliwahi kucheza klabu ya Young Africans, lakini pia aliwahi kucheza kwenye soka pale nchini Ufaransa, lakini pia amecheza Geita Gold. Bila shaka unamfahamu, anaitwa Saido Ntibazonkiza. Yeye anashika nafasi ya 7 kwa nyota wanaolipwa mpunga mrefu zaidi kutoka katika ardhi ya Tanzania, yeye akiingiza shilingi milioni 20 kila mwezi kutoka ndani ya kikosi cha Simba. Nafasi ya 6 ni ya Pacome Zouzoua, nyota wa Young Africans ambaye alisajiliwa na Yanga akitokea pale Ivory Coast, ASEC Mimosas ndo klabu ambaye aliichezea na alikuja kuongeza nguvu kwenye kikosi chake, kikosi cha Yanga akiwa ni msimu wake wa kwanza tu. Na Pacome Zouzoua alishawishika kuja kujiunga na Young Africans kwa kitita cha kutosha, lakini mshahara ambao ulimshawishi kujiunga na Yanga ni mshahara wa shilingi milioni 20 ambazo Yanga wanampatia kila mwezi unapokamilika. Pacome Zouzoua milioni 20 kutoka kwa wananchi Young Africans. Mchezaji wa tano kulipwa mpunga mrefu zaidi kwa mwezi kwenye ligi yetu anatoka ndani ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas. Ni mchezaji ambaye alionekana kwa mara ya kwanza akija Tanzania na klabu ya UD Songo, lakini pia aliwahi kucheza National Al licha ya kwamba hakuwa na kiwango bora sana akiwa National Al. Huyu ni Luis Miquissone, yeye ni mchezaji anayelipwa zaidi akishika nafasi ya tano, mchezaji wa tano kulipwa mpunga mrefu zaidi, na anatoka ndani ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas na analipwa kiasi cha shilingi milioni 23 kila mwezi. Shilingi milioni 23 ndizo ambazo analipwa kila mwezi. Mchezaji wa nne ni nyota ambaye aliwafanya wananchi Young Africans wachelewe kulala wakisubiri utambulisho wake. Alitambulishwa usiku mnene sana, lakini pia wananchi hawajuti kabisa kwa wao kukosa usingizi siku hiyo. Badala yake wanaenjoy zaidi burudani ambayo ameendelea kuitoa. Na majuzi pia walikuwa wanalalamika kama goli lake lisingekataliwa wangekuwa wanacheza hatua ya nusu fainali na pengine walikuwa wanaona kabisa nafasi yao ya kwenda fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Stefan Azizi Ki, huyu ni nyota ambaye anashika nafasi ya 4 kwa kulipwa mshahara mrefu zaidi kwenye ardhi ya Tanzania ama kwenye ligi yetu, akiwa analipwa shilingi milioni 25 za Kitanzania kila mwezi. Shilingi milioni 25 analipwa Stephane Aziz Ki ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Wachezaji watatu wa juu zaidi ambao wanalipwa mshahara mrefu wa kila mwezi. Mchezaji wa tatu ni Triple C Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka anashika nafasi ya tatu. Yeye analipwa kiasi cha shilingi milioni 28 za Kitanzania. Shilingi milioni 28 za Kitanzania kila mwezi anaingiza Clatous Chota Chama, na hii ndio sababu hasa ambayo imemfanya aendelee kusalia ndani ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas, akaendelea kusalia pale pale na anapiga mpunga wa shilingi milioni 28 za Kitanzania. Mchezaji wa pili ni Franklin Navarro, shambuliaji la Colombia ambalo limejiunga na Azam msimu huu tu, na Franklin Navarro yeye analipwa kiasi cha shilingi milioni 30 kila mwezi. Huyu ni mshambuliaji wa Azam FC. Sidhani kama amewalipa kweli mpaka hivi sasa, injuries zimekuwa nyingi, lakini pia kiwango chake kimekuwa kama kitishi sana hivi, lakini ndio analipwa shilingi milioni 30 za Kitanzania kutoka Azam FC. Unaweza kutabiri mchezaji wa kwanza ambaye analipwa fedha nyingi zaidi kwenye ligi yetu, kipindi ambapo tayari nishakutajia kina Clatous Chota Chama, kina Pacome Zouzoua, kina Faisal Salum Feitoto, kina Stephane Aziz Ki. Unafikiri mchezaji gani ambaye analipwa zaidi kwenye ardhi ya Tanzania? Atakuwa ni mchezaji kwenye nafasi gani? Wengi wanafikiri pengine anaweza kuwa mshambuliaji ama kiungo wa ushambuliaji. Hapana, sio katika nafasi hizo, lakini pia hata sio beki, bali ni golikipa Nyanda ambaye ameshawahi kucheza pia pale nchini Ufaransa. Na kuna picha pia ilisambaa hivi akiwa na picha pamoja na mshambuliaji Zlatan. Na kama umfahamu basi huyu ni golikipa Ali Ahamada ambaye alijiunga na kikosi cha Azam FC. Ni kweli sasa hachezi, lakini mkataba wake unamfanya kuingiza fedha nyingi kuliko mchezaji yeyote kwenye ligi ya Tanzania. Ana uhakika kila mwezi kuingiza mshahara wake wa shilingi milioni 54. Ndio anashika nafasi ya kwanza. Ali Ahamada analipwa milioni 54 za Kitanzania na anacheza ndani ya kikosi cha Azam FC. Azam kwenye tatu bora wana wachezaji wawili ambao wanalipwa mshahara mkubwa zaidi. Ukitazama hii chati pia mchezaji wa Kitanzania anayelipwa zaidi ni Faisal Salum Feitoto milioni 16. Ndio mchezaji anayelipwa zaidi, lakini mchezaji anayelipwa zaidi kwenye ligi yetu overall, kwa maana kwa ujumla wake, ni Ali Ahamada ambaye anatoka nje na analipwa milioni 54. Comment yako ni ipi? Weka chini hapo ili tuweze kwenda sawia. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu pana Kodimba Jacob Mlai. Endelea kuwa na sisi, endelea kutufuatilia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la VOT_media, lakini pia TikTok ni VOT Media Mwanza. Fika pale ukutane na vitu vyote vizuri ambavyo unapaswa kuweza kuvipata. Asante, endelea kuenjoy kwa sisi.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.